In Kwale County are staring at a possible public health risk following a pile of garbage that has remained scattered in the tourist town for about 2 months. The residents have blamed the Diani Municipal Management for failing to collect the rubbish bins placed at different strategic positions within the area. On his part, Diani Municipality Manager Hamis Mwandaro said that the mess was attributed to over-reliance on one collection garbage truck, which developed a mechanical problem.
Jaa hapa limejaa hapa, na mama anapita hapa anaangalia. Hii ni maneno, si hapa tutakufa na watoto wetu. Hebu hili jaa watuondolee jameni.
Hii jaa Mama Chani unavyoona jaa lenyewe ni mbaya, mwanzo atie hapo madampo anajaa mpaka juu. Yani hiyo ni ugonjwa na ni ugonjwa sana. Saizi weather ni nyingine, kuna mvua, harufu pia nyingine.
Tuna gavana Mama Chane, na Mama Chane ndio huyo ambaye anunua basi kubwa la watu wa sports la milioni karibu 20, lakini sisi ati tunaambiwa kuna lori moja na imeharibika, lori ya kubeba takataka. Ukiangalia ino Kwale County yashinda kununua malori kama manne hapo. Ha? Hii Kwale County bwana ishindi kununua hata lori 10 hayaweza.
Mvua imeanza na kuna magonjwa yamejaa pale, na kila siku wanasema kuna gari kuja kuchukua hapo, kila siku hawashughuliki hizo vitu, na sasa kuna magonjwa mengi yamejaa sasa muda mrefu sasa washughuliki na hizo vitu wala nini. Tunaomba tusaidie, kwa sababu kuna manzi yamekaa na nzi akiingia pale kwa dustbin pale anaenda kwa chakula, hiyo ni ugonjwa hiyo.
Sisi kero letu hapa kama wanabiashara ni kama unaona hapa nyuma yangu ni matakataka. Hii mambo ya matakataka imekuwa ikiendelea kwa wiki na tumenotice kwamba hizi takataka hazichukuliwi. Ushaelewa? Kila mahali ukienda unapata mapipa yote yamejaa. Na being a tourist destination ina picha mbaya. Sisi kama wanabiashara huwa tunalipa taxes, eh? And tuna look forward kwamba serikali kuu ama serikali ya county inafaa pia wao watupatie zile services that are.